Na mtazamaji, jina la pili la Ezena ni kwamba ni mtu ambaye anabariki. Nimeweza kujifunza katika siku hii ya leo, na yuko katika ndani ile ya kamati, na rais amesema kwamba katika hizo kamati kuna mambo yanatendeka. Kabla nielekee maoni ya Taita, Nyamira, Bomet, Narok, Samburu, nataka niwapeleke ili mpate kupata picha kama wananchi wanasema, lakini nitakuja kwenu, maana kama alivyozungumza Dan Manzo amesema hawezi sema ndio au la kwamba watu wanapokea, nategemea na imani ya mtu. Yeye ashapata vishawishi na alikataa. Akasema mi pesa sitaki, lakini anasema pesa zinachangiwa sana mtu ambaye hajatekeleza majukumu yake. Aliyetekeleza hana haja ya kuja seneti ama bunge la kitaifa kuja kuleta hela. Na rais hapa amesema mnapokuwa mnachukua hela mnahujumu ugatuzi hapa nchini Kenya, maanake mnaangalia upande mwingine na maovu yanaendelea. Kwa kwenye kamati na wewe ninyi ndio mnatembea kaunti kwa kaunti. Mko vizuri?
Naam, so kwanza kabisa ningependa kukumbusha ya kwamba kabla ni join siasa nilikuwa nafanya kazi na EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission. Na of all the places nimefanya kazi, ninashukuru Mungu sana kwa hiyo opportunity, kwa sababu nilipata kuelewa kwamba systems ya hii nchi vile zinafanya kazi. Na huko EACC kuna sheria moja ambayo an uncommunicated code. It's that hongo haitafaulu kama hakuna mtu wa kupeana hongo. So kama mnataka kuweka this country in the right place, watu waache kupeana hongo. Kwa sababu gani?
Tusiangalie anayepokea, maana hatapata kitu kama kuna wa kutoa.
Exactly. So ni nchi, ni jukumu letu kama individual citizens. Si tu ati bunge, si sijui executive, si sijui institutions, pia nyinyi kama wananchi unaweza sema la, sitaki hongo. Is that something that you can say within yourself that I don't want to take a bribe? Because when you don't have somebody giving a bribe, you don't have somebody who's taking a bribe. Na hakuna, ni kama Wakenya pia waelewi ya kwamba shida inaanza na wapiga kura, kwa sababu pale tukienda kwenye ballot kupiga kutafuta kura, huwezi pata kura kama hujaonga watu. So utakuja vipi kuambia huyo kiongozi asichukue hongo ilhali wewe mwenyewe ulimchagua kwa sababu alikuhonga? Kwa mfano, nakumbuka tukiwa high school, kuna mbunge mmoja huko alituambia, tulienda kuomba CDF, akatuambia nilinunua kura zenu, nilinunua kura za wazazi wenu, so msinisumbue, na tukaenda. And for a long time hatukupata basari ya high school. That is the day nilielewa kwamba shida ya hii nchi iko katika kila Mkenya. In fact, there should be an award, a national award. Hizi ma EBS, CBS
For the most corrupt person.
zinafaa kupewa wananchi ambaye hawajawahi chukua hongo. Tunafaa kwanza kuona askari kwa barabara haja, kwanza ukisimamishwa kama hukukuwa na insurance, kama sijui nini imeharibika, nenda ufuate sheria vile inafaa. Ukiangalia Dubai kwa mfano, kila kitu iko automated. Uki overspeed kuna hiyo Mita mashini imesha detect.
Machine.
Hakuna story ya kunegotiate mali yoyote na polisi. Kuna mali utafika, kuna receipt imewekelewa juu ya gari yako, na hakuna wizi, hakuna mtu ataiba. Unaona, gavana kama anajua hajafanya kazi vile inafaa, huyo ndo gavana utaona anaanza kutafuta watu wa kuchukua hongo. And I can tell you for free, sio seneta wote huchukua hongo. Kuna senators ambayo wamekataa because some of them, some of us are led by passion and a passion to change this country. Kama utasema no, sitaki hongo, ni hivyo, lakini it's a collective responsibility kutoka executive, kutoka juu. Siku gani umesikia hii mswada itasaidia nchi yetu na imepita bila mtu yoyote kuhongwa? It's a very deep conversation. Kuna wakati nimeketi chini nikafikiria like a young person, nikajiuliza ama labda imefika wakati to institutionalize hii corruption, ikuwe streamlined so that watu waache ku blame wengine ilhali wao ndio number one katika maneno ya kuhonga watu. So it's a conversation we must have as Kenyans Kwamba kila mtu aseme no to bribery because, for example, waziri amekuja hapo amesema wacha nihonge a certain committee ndio makosa yenye amefanya ama shida zenye ziko kwa ministry yake zisitolewe. What happens? You postpone hiyo kazi. You postpone that moment to serve Kenyans kwa sababu ya hongo ya pesa kidogo. Lakini siku moja kila mtu akiamka aseme hongo is an embarrassment. What have we done as a country kuhakikisha kwamba hongo ni aibu kubwa?
Tuna tume hii. Tuna tume kiongozi mheshimiwa, ambayo ni tume ya pambana ya maadili
Yes.
Kupambana.
fisadi, sio?
Yes, EACC.
Sio ndio? Na iko kwa mujibu wa katiba na imepewa uhuru wake wa kutekeleza majukumu.
Yes. Imepewa uhuru wake, yes. But I having worked with the EACC, kuna watu wameshikwa, magavana wengi karibu watatu ama wanne walitolewa kwa ofisini kwa sababu ya ufisadi. Wengine there was the issues of abuse of office, the violation of chapter 6, there was issues of corruption and embezzlement of public funds. But mara ngapi, na nitaongea on behalf of EACC, even if I no longer work there, mara ngapi wamepata call from above kuambiwa sijui maneno iende hivi na iende hivi na iende hivi?
So ile call iliyozungumzwa na rais ndio unayezungumzia?
No, ninasema ya kwamba we need an overhaul of the entire system in this country. Mtu asipoint fingers.
Na rais amekataa, rais amewaambia watu kwamba fanyeni kazi, acheni mambo ya kwamba hii simu inatoka mahali fulani.
Nam.
Kwa hata rais anajua kwa kuna watu udanganya akasema kwamba there's a call from above.
It's true.
Amekataa, no one will be picking those.
But now that amesema hivyo, I am expecting EACC saa hii waanze kushika hao watu. EACC wakianza kushika watu tuone at least huyu governor amekuwa locked for corruption, huyu askari amefungiwa ndani kwa sababu ya corruption, the justice system has not been bended because of corruption, then we shall have a better country.
Sema kitu mtazamaji, kauli nzito Sunday wanaozona anasema kwamba kama kweli hakuna simu ambazo zitakuwa zinapigwa ama zinapokelewa EACC basi waanze kwa vitendo, kuanza ile kamata kamata kama wana ushahidi wa watu ambao wameshughulika na ufisadi, ili tuanze ku walk the talk kama anavyozungumza hapa dadangu Wezena.
Waweke governor
Lakini mtazamaji, nataka tuelekee maeneo tofauti, Taita, Nyamira, Bomet, Narok, Samburu, ili tupate maoni ya wananchi. Lakini inaonekana kwamba mjadala wa hongo unaendelea sana huko.
Mjadala wangu ni ningependa kitu moja amesema. Hongo, kila mwananchi, kila mtu Kenya is guilty of corruption. Huwezi pewa kura, na tulijaribu sana Makueni tukiwa na Profesa Kivutha Kibwana na hata Mutula. Yaani usinunue kura. Manake kama umenunuliwa kupiga kura, ule amenunua hiyo pesa amekopa. Kitu ya kwanza ataenda kufanya ufisadi ndio arudishe ile pesa alinunua wananchi.
Arudishe pesa.
Kwa hivyo wananchi wenyewe wakatae hongo. Kama wewe unajua utaki kushikwa na polisi, gari yako isikuwe na makosa yoyote, uwe na insurance, miguu mpya ya gari, usikuwe na windscreen zimecrack. Hakuna polisi atakagua gari yako. Lakini wewe sasa umekaguliwa una insurance, unaanza kufurutwa kupeleka police station.
na upewe fine na ijulikane inaenda wapi.
Na unaambiwa pale fine ni 20,000, lakini polisi anataka kuchukua 1,000 akuachilie uende. Na utaenda ukikuliwa, kila polisi atachukua kwako siku mzima.
Lakini sasa hivi kuna swali moja.
Kwa hivyo afadhali ufanye tu vile inafaa.
Kabla tuelekee Nyamira, kuna swali nataka kuwauliza kidogo tuelekee Nyamira. Je, na kama viongozi mko tayari kufanya kampeni wakati wa uchaguzi bila kuwapa watu pesa? Kwa sababu nyinyi kwa sababu pia kuna kiongozi anaona kwamba kishawishi changu kikubwa ni hela.
Mimi
Kwa hiyo nafikiri mnaweza kuzuia mpiga kura Dan Maanzo na Ezena kama nyinyi wenyewe mkienda mashinani muuze sera, msiuze hela.
binafsi, yes.
Nitakupa mfano.
Rashid, mwaka wa 2022 nilikuwa nasimama kiti ya Women Rep Samburu County na sijawahi tumia pesa kubribe vijana. Sababu gani? Mimi nilikuwa nimetoka tu kazi, nimetoka kazi EACC kuja kutafuta kura. Na nilikuwa nimegundua ya kwamba watu wetu, for example Samburu County, I was doing more of a civic education more than campaign. Kwa sababu watu hata hawakuwa wanajua kiti ya women rep inafaa kufanya kazi gani, kiti ya senator ina kazi gani, na kiti ya ugavana ina kazi gani. So mimi nikijaribu kuwachanua,
Waeleza.
kuwaeleza wananchi wetu roli ya kila kiti, walikuwa wanashtuka. Wanatuambia kama Kama tungekuwa na viongozi kama hawa, tungekuwa mbali kwa nchi, kwa sababu wananchi wanafaa kuchagua viongozi ambao hawana tamaa. Hawana tamaa.
Ulipita uchaguzi huo?
Nilisimamishwa kwa sababu walisema mimi ni mdogo.
Sema
Nilisimamishwa ndio nikapewa nomination ya Senate kwa sababu hiyo.
tutakuja tuzungumze kwa kirefu.
So ninaweza fanya siasa bila kubribe watu. For example, vijana wetu hutumika vibaya. Unakuta mwanasiasa ameenda amefanya makosa mahali, ameenda amelipa bloggers 100 100, amenunulia hao bundles ndio waende watusi mtu fulani. Wao kama wananchi, siku gani wataketi chini waseme hatuwezi tusi huyu mtu kwa sababu tunatumika vibaya na huyu ambaye hajafanya kazi ama huyu ambaye anatafuta pesa.
Tumelipwa
For example, tuseme mtu mwenye anafaa kufanya oversight ameenda amemwambia gavana lazima unipe pesa fulani ndio nifanye hii kazi. Vita inaanza. Huyu ni elected leader na huyu pia ni elected leader, wote wako na viongozi wao. Siku gani watalipa, I mean, wote wako na followers wao, watalipa each of the followers wapigane. Ukiangalia WhatsApp groups za county, vita zimenoga huko. There is war every single day za counties kwa sababu naam.
Kuna kitu kimoja. Lakini kuna kitu kimoja, kuna ufisadi mara mbili Zena. Naona kwamba tunataka tuelekee mashinani, lakini mnaleta hoja nitauliza. Kuna ufisadi mara mbili. Kuna ufisadi wa pesa kwamba upewe ili uegemee msimamo wako, uegemee upande fulani, na kuna ufisadi wa msimamo wa chama kwamba huyu ambaye unamzungumzia ni Maanzo ni wetu.
Yes. Naam. Yes.
Kwa mimi kama chama tukupi pesa, lakini kuna taratibu. Hayo pia yanafanyika kati. Umeona mifano mingi ikizungumzwa kati. Kwa hiyo kwamba tu ufisadi si hela tu. Ufisadi ni kabisa.
Influence.
Kwa hiyo je, hayo nayo pia yanafanyaje? Maanake nyinyi mna viongozi wa vyama, nyinyi mna misimamo ya chama, na amekuja Rashidi ambaye ni mwanachama wa chama na watu wamekuambia kwamba Zena, kesho mcheki Rashidi huyo taratibu.
Yes. Unaona, mimi nashukuru kwanza kabisa kiongozi wangu ni Raila Odinga. Na kitu moja nimejua na Raila Odinga, atasimamia haki. Whether mtu umehongwa ama hujahongwa, atasimamia haki. Na ni ngumu sana uende uambie Raila Odinga eti wacha nipige huyu mtu na yeye mwenyewe anajua hii chenye unapiga ni uongo. Atakuambia always stand with the truth. Kama for example, kuna wakati miswada imeletwa bungeni na before broad based, before waanze kufanya kazi pamoja, na ulikuwa unasikia upande huu na upande huu wanataka kushikana mashati. And then nilikuwa namuuliza, nilikuwa nampigia simu namuuliza, baba, in this situation tufanyeje? Kwa sababu kuna msimamo wa upande huu na kuna msimamo wa upande huu.
Na kuna haki.
Mara mingi na kuna haki ukweli.
na kuna haki,
No.
Aliniambia, my daughter, always stand for the truth and for integrity. Na ndio sababu naheshimu huyo mzee mpaka wa leo. So for mimi, ninajua kama kiongozi, party yangu haitanibully kusimamia issue fulani ilhali ninajua hiyo issue ni against haki. So as a leader, you have a choice.
Lakini kuna kitu
Kama, no, as a leader, you have a choice. First of all, you are in that house to represent the people. You represent a certain demographic. Who do I represent? The young people of Kenya. So hakuna vile the party can sway me when there is the stand that I am supposed to take.
na
Na hakuna siku party yangu eti itanipigia simu kuniambia ulikosa kusimama na haki kwa sababu ya hivi na hivi.
kuna uoga fulani pia ambao nataka utafakari, itakuja tuje tupate maoni kwamba kuna wakati mwingine unaambiwa maamuzi unayochukua sasa yatakuponza katika uchaguzi unaokuja.
Naam. Naam. Mimi sina uoga aina hiyo. I think ni kwa sababu first of all mimi si mtu mwenye uoga. Na ya pili, I think kwa sababu nilichagua ODM because hata before niingie siasa nilikuwa naona parties na ninaona kuna parties zina gag watu wao na kuna ingine ya democracy. Kama umeangalia hizi parties zote, watu wa ODM ni vichwa ngumu sana. Watu wa ODM are the most vocal on certain issues. Na tume build a brand or a reputation of standing for the rights on the side of the citizens.
Dan Maanzo anakuangalia ni kama
na ndio naona
Najua ananiangalia because ako na party yake, ako na party yake
anakubaliana. Dan Maanzo
Sifuna amesimama na haki.
na mimi niko kwa sababu ni ODM.
Sifuna amesema mambo ya kuua vijana hatutaki, na hiyo pia ndio msimamo wetu wa chama cha Wiper.
Naam. Kwa sababu hiyo ndio ukweli, hakuna.
Sema kitu mtazamaji, tutakuja tupate maoni. Kuna Taita, Nyamira, Bomet na Narok, Samburu, tupate maoni tofauti tofauti. Napenda kwamba wakati mwingine tukiwa na mijadala kama hii hapa nchini na viongozi wengi, tunaweza kubadilisha mahali pakubwa sana. Ifike mahali tujikubali, tujue matatizo.
Matatizo yetu ni gani, na tuwe tayari kuanza mwanzo mpya. Huenda wewe ukawa miongoni mwa wale ambao mtaathirika na mwanzo mpya, lakini kesho na kesho kutwa yako itakuwa bora zaidi. Tupate maoni mseto kutoka kaunti tofauti, tukirudi tuendelee na swala zima la ugatuzi.
Na mgao kwa serikali za kaunti aghalabu umeibua cheche za maneno kati ya magavana na viongozi katika serikali ya kitaifa. Leo hii tupo Nyamira mjini ambapo tunataka kusikia maoni ya wananchi wa eneo hili kuhusiana na mgao huo kwa serikali ya kaunti ya Nyamira na matumizi yake.
Kwa majina mimi naitwa Muislamu mmoja mwenye alipaki Nyamira. Kitu ya kwanza, hii maneno ya ushuru. Katika kaunti yetu ya Nyamira sisi ndio namba ya mwisho na ushuru sisi ndio wa mwisho kusanya. Kwa sababu pesa inaingia kwa kaunti tunasikia 90% inatumika kulipa kwa watu, 10% inabaki kufanya maendeleo. Hasa kama sisi watu wa matatu, barabara zimeharibika mbaya sana. Sisi kitu tunaomba katika Nyamira County, wachukue ushuru na watufanyie kazi. Sisi tuliwachagua watufanyie kazi.
Hii mgao yenye inatoka national government kuja county, mimi naona kama kwetu hapa Nyamira inakuja kidogo. Sasa ikikuja kidogo ni kama inakuja 5 billion. Hiyo governor akienda kulipa tuseme wafanyikazi, sasa analipa inaenda huko yote. Hivyo naona wangeongezewa maendeleo ingekuja hapa Nyamira. Hivyo ni kidogo sana, ningeomba hiyo serikali imuongeze pesa kidogo.
For example, ushuru imerudi chini kabisa, kwa sababu hao watu wetu wanakusanya, wanakusanya, tunaona kama wanakusanya pesa iko. Mwisho kabisa ukiangalia matumizi yenye wanafanyia hizo pesa hatuoni. For example, sisi kama watu wa Nyamira, number one tukiangazia katika security, number one ukiangalia kama hiyo taa yetu hapa ni giza kabisa, hiyo ndio nafanya kwanza uchambazi, inaleta wizi. Sasa ndio tunasema hii ushuru yenye inakusanywa matokeni sasa zinashinda hadi governor token, yani inashinda governor kuweka huko ndio tuone mwangaza.
Hakuna kitu kinaendelea kwa kaunti hii juu hizo pesa hazitoshi. Sasa mimi ningeomba hii national government itume pesa ya kutosha ili maendeleo ya kaunti iendelee, lakini hakuna taa hapa. Hata ukikuja jioni hapa ni giza tupu, mpaka mtu ataweza kujificha hapa chini ya upate amekugonga.
Amekugonga mawe.
Sasa hiyo ndio maana tunasema wacha pesa zitumwe angalau kaunti iendelee.
Nama hizo ni hisia kinzani kati ya wakazi wa kaunti hii ya Nyamira, baadhi wakihisi kwamba mgao kwa serikali ya kaunti hii ya Nyamira kidogo unafaa kuongezwa ili kutosheleza yale mahitaji ya maendeleo na vile vile kugharamia masuala kama ya mishahara ya wafanyakazi wa kaunti hii ya Nyamira. Ila baadhi wakihisi kwamba mgao huu ambao serikali ya kaunti ya Nyamira inapata haujaweza kutumika vizuri na kuomba kwamba uweze kuangaziwa ili kuona kwamba maendeleo yanafanyika. Kiripotia Nunge ya Citizen kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, Rashid, kongamano la ugatuzi likiendelea hapa kaunti ya Wajir, wakazi wameonyesha mitazamo tofauti kuhusu iwapo mfumo huu umetimiza matarajio yake. Baadhi ya wakazi tuliozungumza nao walisema ugatuzi umeleta huduma za serikali karibu na wananchi, ukiimarisha upatikanaji wa afya, elimu na pia miundombinu. Hata hivyo, wengine wanaona mgao wa fedha kutoka serikali kuu kwenda kaunti bado hautoshi kukidhi mahitaji makubwa ya maendeleo katika eneo hili.
Kusema kweli, devolution imesaidia kwa masuku ya kwanza, lakini wakati huu magavanas pesa zikiingia, pesa zote zinaenda Nairobi, hatuoni pesa, hakuna faida inaleta kwa makaunti. Mambo ya afya bado iko chini. Ukienda hospitali pesa za kaunti zikiingia, wakati budget inabangwa, pesa zaidi inakatwa inaenda kwa hospitali. Lakini ukienda hospitali saizi ya Wajir County, mtu akilala kwa one night analipishwa shilingi 1,000. Isitoshe, shida ile ingine ambayo tuko naye kwa hii hospitali, mtu akiwa kwa SHA aende huko hospitali kuu apate operation ama anajinjwa macho ama operation zingine, anaambiwa hiyo SHA haifanyi, unatumwa kwa hospitali za nje za private.
Unaenda kufanyiwa huko. So pesa za devolution vingine kwa mambo ya barabara. Barabara nayo tumeonyeshwa kidogo kidogo tu ya kifunga macho, lakini zingine zote zinaenda kujengwa Nairobi, manyumba kubwa kubwa ambaye hatujui ni ya nani.
When you see the Auditor General reports, almost the 47 devolved units, all of them have issues. And the Auditor General is raising a legitimate concerns, whereby there is a lot of misappropriations of public funds through the 47 county governments. And these county governments, there is a little accountability in terms of accountability. So what we are saying as the people of the Republic of Kenya is money must be accounted for. If you are given the opportunity to lead, you must be bold enough to tell us what is happening.
Devolution imetusaidia hasa hasa sisi watu wa North Eastern Province, hata ingawa vile tulikuwa tunatarajia haijakuwa hivyo. Hatusemi ni mbaya na hatusemi ni mzuri sana. Tumepata maendeleo ya kutosha. Since 1963 sisi tulikuwa nyuma zaidi, lakini kulingana na wakati huu ni kama tumeona mbele kidogo tukilinganisha na mambo ya zamani. Mambo ya hospitali, tumejengewa nyumba za kutosha kubwa kubwa, wadaktari wetu ni wadogo, hatuna madawa hata kidogo. Sijui hapo vile itakuwako. Mimi maoni yangu ni hayo tu.
Naam, Rashid, kadri mazungumzo ya kitaifa kuhusu ugatuzi yanavyoendelea, sauti kutoka hapa kaunti ya Wajir zinaongeza uzito wa wito wa kuhakikisha rasilimali zinagawanywa kwa haki na kutumiwa kwa ufanisi kwa manufaa ya wananchi ama mwananchi. Kutoka kaunti ya Wajir sina la ziada. Mimi naitwa Hashim Jamal.
Shukran sana. Niko katika kaunti ya Taita Taveta na hasa ikikumbukwa kwamba kongamano la 9 la ugatuzi linaendelea katika kaunti ya Homa Bay, na kufikia sasa tangu ugatuzi uweze kuasisiwa hapa nchini, takriban shilingi trilioni 4 zimeweza kusambazwa katika ngazi ya kaunti, na mwaka huu ikikumbukwa kwamba bilioni 415 zimeweza kuelekezwa katika serikali za kaunti, na hivyo basi kupiga jeki sekta mbalimbali ambavyo zinahusishwa na maswala ya ugatuzi. Na nimeweza kuzungumza na wakazi sawa na wanaharakati kaunti hii kuhusiana tu na swala zima la ugatuzi, na haya ndiyo alikuwa nayo ya kusema.
Okay, kwa majina ni Amos Mwangangi. Mi ni mkazi hapa Voi na pia mi ni kiongozi wa vijana. Jambo ambalo ningeweza kusema kuhusu mgao wa fedha kwa ugatuzi ni kuwa ya kwamba ingawaje kulingana na katiba yetu iliweza kupea mgao wa pesa kufika mashinani, lakini sisi kama wananchi hatufeel ile impact ya hiyo mgao kufika huku mashinani. Kisa na maana, some of the developments zenye saa hii tunafaa tukuwe tunasema kwa sababu pesa zilifika mashinani, tunaona bado tu zimekwama pale pale. In fact, what we are witnessing today ni ugatuzi ya corruption ama ya ubadhirifu wa mali ya umma, na pia ni ugatuzi wa mambo ambayo hayaambatani na jinsi vile wananchi ambao wangeweza kutamani kuona maendeleo ikifika huku mashinani.
Mgao wa kaunti kutoka kwa serikali kuu huwa uridhishi kabisa, kwa sababu mambo mengine hapa chini magavana hawawezi fanya kazi, ni kulaumiwa kila wakati. Wakiulizwa wanasema pesa haitufikii, na ikifika ni kidogo, ni kama yote inaenda na mishahara.
Au mgao hautoshi, lakini ingelikuwa kama ni kweli vile ilivyosemekana kuwa 15%, ila hata 15% katika ule mgao kutoka kwa serikali ya kitaifa ingepelekwa kwa counties ingekuwa ni sawasawa, lakini sasa ile 15% yenyewe sioni kama inakamilika, kwa sababu kama kwa mfano sasa tuko na 5 trillion katika nchi yetu katika huo mgao, basi kama ingekuwa inagawanywa kwa misingi hiyo ya 15%, basi fedha nyingi zingeenda mashinani, na imekuwa kuwa functions nyingi zimekuwa devolved. Hizo functions zimekuwa devolved, lakini haijafuatwa na resources. Kwa hivyo ingewezekana zile resources zikiwa devolved, Na functions zikiwa devolved iende sambamba kulingana na ile ambayo imekuwa devolved.
Shukran sana. Ni maoni ya wananchi kutoka kaunti hii ya Taita Taveta ambao wanasema licha ya kwamba ugatuzi umeweza kuleta manufaa katika ngazi ya kaunti, kuna haja kwa fedha zaidi kuweza kuachiliwa ili wananchi wapate manufaa ama huduma ambazo zinahitajika mashinani. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Naam, tungali tukiendelea na mada yetu ya siku ya leo ambapo tunazungumzia kuhusiana na mgao ambao umekuwa ukielekezwa katika kaunti mbalimbali humu nchini. Iwapo kuna uwajibikaji, ni maeneo gani ambayo yanahitaji uungwaji mkono, ni yapi ambayo yanahitaji kutiliwa mkazo zaidi. Na niko hapa na baadhi tu ya wakazi wa kaunti hii ya Bomet ambao wako tayari kuchangia kwenye mada yetu ya siku ya leo.
Sasa devolution ni mzuri, lakini kitu cha maana EACC ikishafata ama ikipata mtu kwa corruption, problem, mtu akishapatwa kwa corruption inafika kwa EACC na inatoka. Raia hajui ni nini kinaendelea. Maendeleo hapa mashinani hatuone sana maendeleo yenye inaendelea, na pesa zenye inakuja kwa counties hatuelewi ya kwamba inafanywa kazi kivipi.
Kwanza devolution ni mzuri, tulipata ya kwamba ili services atufikie kwa haraka, lakini ya kwamba kama rafiki yangu vile amesema ni mambo ya ukweli, kwa sababu tulipopata counties tulikuwa tunadhani ya kwamba services itafika mahali ambao haikuwa nafikia, lakini ya kwamba hata ukiona kaunti ya Bomet vile inaongea sasa, ukiona kuna hizi kuna mashine ambao tulikuwa tumekuja kulink kwa kiwanja ambao inatengeneza barabara, mashini nyingi ambao hata sijui zingine inaitwaje, lakini zile wote ambao wanatengeneza barabara mpaka ikuwe mzuri, lakini sijui hizo mashini ilikuja ikauzwa ama ilipotelea wapi, ama inaenda kuunda mali ya mtu ama ilikombolewa iende ifanye wapi? Kwa sababu ukiona hapa barabara ambao ziko kaunti ya nini Tarmac Road ni njia nyingine mbaya ambao ukiona hata unaweza tengeneza na mkono, lakini zile ambao zilikuja sijui ilipelekwa wapi. Sasa nataka niombe gavana wetu Barchok asione hii tamu yake ambao naisha ni ile aweze omba tena kura, aone ya kwamba hajamaliza kazi ambayo tulikuwa tumepatia ama tulikuwa tumesikilizana ya kwamba atafanya, ndio tumpe kura.
Tuweze kufanya kazi pamoja na tuelekeze mahali pazuri, mahali sisi tutaweza fanya nini, tutaweza fuata hapo hivyo. Najua akitufanyia kazi mzuri sisi tunasema asante, lakini asipotufanyia sisi tunajua venye tutafanya.
Tunaona pesa zinakuja vizuri kuanzia national, lakini ikifika huko county pesa zinapotea potea kulingana na corruption. So tukiwa corruption, tukimaliza hii kitu inaitwa corruption, kila kitu itaenda sawa. So sina mengi la kusema, asante.
Asante sana. Ni sauti tu za baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Bomet ambao wanasema kwamba wengi wao wanasema moja kati ya changamoto ambazo zinapitiwa katika kaunti hii ni ufisadi, na kuna haja ya wale ambao wamechaguliwa wawajibike ili watimize ahadi kwa wananchi. Kutoka kwangu hapa sina la ziada. Jina langu ni Aaron Kipkoech.
Naam, shukrani za dhati kwa kujiungana nami kutoka katika kaunti hii ya Narok, kaunti nambari 033. Na hii leo tunapozungumzia swala zima la iwapo mgao wa serikali kuu katika kaunti umeridhisha wananchi, hizi hapa baadhi ya semi zao kuhusiana na swala hili.
Sijaridhika sana na mambo ya devolution kwa sababu hayajaleta yale mazuri yenye wananchi walikuwa wanakusudia kuyaona. Kwa mfano, tulikuwa tunakusudia kuyaona mambo ya county development, lakini hatujayaona zikifanyika vizuri, kwa sababu tunakuta ya kuwa pesa mingi zenye zinatolewa zifanyie wananchi kazi zinakuliwa na viongozi. Kwa hivyo tunahimiza viongozi ya kuwa watufanyie kazi, kwa sababu tuliwachagua watufanyie kazi, watufanyie development. Mambo ya health, ukienda hospitali hakuna dawa, matibabu hayapatikani kwa sababu pesa zinakuliwa.
Kivyangu haija achieve kabisa ni ya hii devolution haswa katika county, bado haijafanya ile yenye ilikuwa lengo la wananchi. Kwa mfano ukiangalia katika saa kama mimi mwanafunzi, Kuna fedha tulikuwa tumeahidiwa kama hii new funding system, bado wanafunzi wanalalama mingi. Sasa wengine wanaweza inawachukulia waende kufanya kujiajiri kazi za vibarua. Pia kuna hii kazi tulikuwa tumeahidiwa kwa kazi kwa vijana, bado sijaona.
Devolution imesaidia sana ugatuzi kwa sababu utakuta kuna wenye hawakukuwa na ile uwezo wa kwenda hadi Nairobi. Kuna watu wako mashinani kwenda huko. Sasa kitambo wapate nauli ya kwenda huko ni ngumu sana. So ugatuzi imesaidia sana kwa sababu unaweza enda kwenye ofisi usaidiwe kama ID yako imepotea na certificate yako imepotea, unaenda tu huko unasaidiwa na unapata usaidizi wa haraka.
Tunaona ugatuzi imejaribu, ingawaje tunaona katika kuna vitu ambazo tunaona kwamba ugatuzi haijafanya vizuri, especially kwa sports, especially sports hapa county. Kama wakati huu ambao tunaona sasa kuna wildebeest immigration, tungefaa county iweze kuorganize maneno ya sports hapa, at least tuone international players wakiwa hapa, wakiwa wanacheza mpira, at least kupromote ile tourism, hata tuweze kupata foreign currency hapa katika Narok, tuweze iweze kubadilisha na kuinua vijana wetu, iweze kufanya international ile relationship kati ya Kenya na wale ambao wanakuja kuona wanyama wanaweza kuja kucheza kidogo, tuseme tuna promote hiyo wildebeest migration.
Kutoka Wazingiro kwenda Loita. Hiyo barabara ni ya Kenha, barabara kubwa kabisa, lakini hakuna mtu anaunda. Tumelia, tumelia, MB nini waski. Tafadhali naomba tuundie barabara. Hiyo barabara inatumika sana. Naona hapa sasa na Rosura wanatumia nyanya kwenda Loita ni mahindi, maragwe, marori inajaa hapo, lakini shida ni barabara. So naomba tafadhali atundie barabara. Ikiundika barabara ikiundwa, sasa sisi tunaenda kasi.
Corruption hapa Kenya kwa upande kila sekta, nasema corruption ni kama it's like normal, but viongozi na waomba mtuhurumie Wakenya. Wakenya wako na bidii, lakini shida ni viongozi. Rais akuwe a bit strict na aseme akitenda, sababu as of now sometimes you doubt whatever he speaks, because kama angesema arudi kila mtu akuwe strict na pesa yake, hata mpaka kwa ofisi yake tujue ni how much they spend, ni pesa ngapi inakuwa allocated huko, kwa nini zinaongezeangwa.
Kwa sasa sina la ziada ila kukunja jamvi langu na kuwarejesheni nyote katika studio zetu za Nairobi. Ruben Motochi, runinga ya Citizen.
Tumeona mambo mengi mazuri kuhusu maendeleo ambayo imeletwa na ugatuzi. Walakini bado kuna changamoto kidogo za hapa na pale, na kuna mambo pia sisi kama wananchi tungependa hayo mambo kuangaliwa na kuangaliwa kabisa. Jambo moja kati ya hayo mambo ni mambo ya hospitali, mambo ya matibabu, mambo ya health. Mambo ya matibabu tungependa yaangaliwe vizuri katika gatuzi zetu, na hatusemi hili peke yake, hata magatuzi mengine. Mambo ya matibabu yawekwe kipao mbele, mambo ya madawa katika hospitali yawekwe kipao mbele. Kusema kweli, infrastructure ama mijengo iko sawa, lakini mijengo bila madawa, mijengo bila madaktari, mijengo bila nurses haitafanya vizuri. Kwa hivyo tuwe na mambo ya hospitali yakiwa yamewekelewa kipao, yatiliwe kipao mbele, na pia kuna mambo ya elimu pia hatuwezi kusahau. Mambo ya elimu yanatusumbua, na kaunti zimejaribu hata kujenga madarasa, kuanzia madarasa ya chekechea, madarasa ya nasari, hapo wamejaribu kusema kweli, wamefanya kazi. Primary schools, infrastructure, madarasa, wame make sure kwamba tuna madarasa ya kutosha. Kwa hivyo hatusemi hakuna kazi wamefanya, wamefanya kazi.
Akati hii kitu akati hii nini kaunti akati tunapata kaunti, sisi hatukuwa tunajua kaunti anakuja na pesa. Hatukuwa tunajua. Tulikuwa tunakuja wakati hii maka ingine, maka tatu, maka nne mpaka maka tano imeisha, wakati kaunti napatikana, sisi hatukuwa tunajua kitu iko na matunda hivi. Lakini sasa ndio tumekuja kujua. Ile kitu mimi nasema atengenezwe, ashikilie na pesa alete ya kutosha, kwa sababu haitoshi. Barabara, maji ndio hai. Naona hospitali hii pesa juzi alikuwa anasikia sijui milioni ngapi milioni ngapi aongezea sisi makaunti pesa ya barabara, pesa ya security, pesa Ya maji.
Sisi kama kaunti ya Samburu tuliweza kuona manufaa kubwa na tuliweza kufeel kwamba tuko kwa serikali, na hata hivyo kwamba pesa ya ugatuzi haitoshi. Kama kungekuwa na namna serikali wanaweza kufanya investment hata mpaka rasilimali ya kaunti ingekuwa ingetusaidia zaidi tufanye zaidi ya sasa. Jambo lingine ni kwamba tangu tuanze ugatuzi miaka 2 sasa tumekuwa na uhaba kabisa ya pesa ya kuingia kwa wakati ufaao na kutumika kwa wakati ufaao. Na ningesema kwamba serikali ifanye juhudi ili iweze kurelease hizo pesa kwa wakati unaofaa.